Nani ni mwana wa Israeli? Nani mtoto wa Israeli hapa? Anyoshe mkono. Nani ni mtoto wa Yakobo? Anyoshe mkono. Kutana na Yesu, sio Yesu ambaye hajafuka. Yesu ana kwa ana. Na ameandika nyaraka 14. Anasali ama anaabudu Jumapili. Afu wewe unasoma nyaraka ya Paulo, afu unasema imesema tusali Jumapili.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Ni huruma za Mungu ya kwamba hatujaangamia na tumeuona mwanga wa siku ya leo, nuru ya siku ya leo. Maana nuru unayoiona haitegemei kuwepo kwa mwezi ama jua. Maana yeye aliumba alisema iwe nuru, ikawa nuru kabla mianga haijaumbwa. Haleluya. Mchungaji Daudi Saidi, Bwana akubariki, na katibu na wazee wa kanisa na wote ambao umekuwepo wakati sisi tumekwenda katika kusanyiko la kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kule Bitale. Amina. Tumemwona huyu Mungu akiwa pamoja nasi, nasi hatukuja mikono mitupu, tumewaletea zabibu na tende za Kanaani. Haleluya. Ninayo furaha kuwaona watu ambao kwa kipindi kirefu nilikuwa sijawaona, ama kwa kuwa wamesafiri ama labda ni safiri. Ninamwona Pendo Daniel. Haleluya. Namuona Asa kule, namuona Dr. Veronica, namuona Josh. Josh, usiname chini Josh. Haleluya. Namuona Amos. Bwana Yesu apewe sifa. Na wote kabisa kwa moyo wa furaha, Mungu wetu ametukutanisha tena. Amen. Sabato. Ngoja niseme kwa kifupi. Agripina, fungua Torati sura ya 5. Atuleni, fungua Wakolosai 2:16. Fausta, fungua Waebrania 8:9. Haleluya. Umefanya vizuri mchungaji kufundisha somo hili, kwa kuwa ziko dini nyingi ulimwenguni na ziko dini ambazo zinadhani zimembeba Yesu, Yesu ni wa kwao, na wanadhani wengine hawatakwenda mbinguni kwa kutoabudu siku fulani inaitwa Jumamosi. Biblia inasema Musa akiandika kwa
Nikumbushe.
Torati 5, soma mstari wa kwanza, soma wa pili, soma wa tatu.
Biblia inasema Musa akawaita Waisraeli wote akawaambia, enyi Waisraeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda.
Waisraeli wote akawaambia,
Mstari wa pili, Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu.
sikia, Bwana Mungu alifanya agano nasi wa Israeli, Horebo, kwa maana ya zile amri 10.
Mstari wa tatu, Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi.
Twende taratibu. Mungu hakufanya agano na baba zetu bali na sisi. Amen. Kwa hivi agano ama zile amri 10 za Horebo ama za Sinai ni agano la Mungu, na waandishi wa Biblia kwa Kiingereza wanaita Mosaic Covenant.
Amina.
Ni agano ambalo Musa alipokea kutoka kwa Bwana. Sasa Musa anawaambia hivi, Mungu hakufanya agano na baba zetu. Yaani hilo agano Mungu hakufanya na Isaka. Yaani hilo agano Mungu hakufanya na Ibrahim. Amen. Amefanya na Israeli kwa maana ya Yakobo. Sasa wakati naendelea, ngoja tu niunganishe na nini tofauti kati ya Israeli na Yuda. Ukisema Israeli ni watoto 12 wa Yakobo. Na ndio maana ile nchi inaitwa Israeli kwa sababu wale watoto 12 ndio ardhi ambayo Mungu alifanyaje? Aliwapa. Ndio maana inaitwa Israeli. Ni miliki ya makabila 12. Lakini tunaposema Yuda, Yuda ni mtoto wa Israeli. Tunaposema Wayahudi inatokana na mtu mmoja anaitwa Yuda. Haleluya. Na amepewa jina kubwa kwa sababu kutoka katika kabila la Yuda Yesu alizaliwa. Tunaelewana? Kwa hivyo tukisema Wayahudi, neno Wayahudi inatokana na Juda, Judaism. Na kuna dini kabisa inaitwa Judaism. Ni kabila moja tu la Yuda. Amina. Hiyo tofauti umeijua? Umeijua hiyo tofauti? Ilitabiriwa atazaliwa kwenye ukoo huo. Na wao ndio bado wanamsubiri kwa sababu ni haki yao wao wathibitishe ya kwamba ni yeye. Amen. Those are Jews. Watu wa kabila moja la Yuda ambalo Yesu alitabiriwa atazaliwa hapo. Amina. Kwa andiko hili, nani ni mwana wa Israeli? Nani mtoto wa Israeli hapa? Anyoshe mkono. Nani ni mtoto wa Yakobo? Anyoshe mkono. Wapo wawili nimeona wamenyosha. Nani ni mtoto wa Isaka? Anyoshe mkono. Nani ni mtoto wa Ibrahimu? Nani ni mtoto wa Ibrahimu? Nyosha mkono. Sote ni watoto wa Ibrahimu kwa imani. Mimi sio mtoto wa Isaka. Mimi sio mtoto wa Yakobo. Mimi sio mtoto wa Israeli. Mimi ni mtoto wa Ibrahimu. Ndivyo inavyoandikwa katika Wagalatia 3:27. Na Biblia hapo inasema Mungu hakufanya ili agano na Ibrahimu. Kwa hivi kama wewe ni mtoto wa Ibrahimu na Mungu hakufanya agano na Ibrahimu, ilo agano la siku ya saba. Bwana Yesu apewe sifa. Inahitaji usome theolojia uende kwa ndani kidogo na muda haututoshi. Haya, inatosha. Soma andiko wa pili nilimwambia some nini? Wakolosai 2:16. Nadhani mtu mwingine afungue Wagalatia 3:29 ili tujue kwamba sisi ni watoto wa Ibrahimu. Biblia inasema Wakolosai 2:16, basi
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji
kitimoto sema nakula. Hizo zilikuwa sheria za wana Israeli.
au kwa sababu ya sikukuu
Au kwa sababu ya nini? Zile sikukuu za vibanda. Hatufanyi sikukuu za vibanda. Zilikuwa ni sikukuu za Israel.
au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Ndio. Au nini? Na kwa nini tusihukumiwe na kwa nini tusifuate? Endelea.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo,
Sema sabato ni kivuli. Sema sabato ya Agano la Kale ni kivuli. Sasa unafuata kivuli? Tuweze kufuata kivuli. Maana yake ilikuwa ni alama, ilikuwa ni ishara, na mwalimu anasema iko sabato ya Mungu. Amen. Itakayokuja ya milele na milele. Hakuna kulima, hakuna kufanya. Sabato unaamka unaenda kazini unasema sabato. Unabeba godoro, unasikia njaa, unafanya hivi, matatizo mengi. Kuna sabato hapo? No. Hayo yalikuwa nini? Kivuli.
bali mwili ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu.
Amina. Haya. Waebrania 8:9. Biblia inasema
Waebrania 8 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Halitakuwa kama agano
Okay, unaweza kuanza mstari wa 8.
8. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Agano jipya.
Halitakuwa kama agano lile katika nchi ya Misri,
Litakuwa tofauti na lile. Amina.
kwa sababu hawakudumu katika agano langu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikazie hapo. Kwanza Bwana anasema analeta agano jipya na sio sawa na lile, kwa kuwa hawakuweza. Ni hivi, ili sabato iwe sabato na usali Jumamosi, inatakiwa sheria zote za agano za ile siku uzitimize. Usitembee kilomita 1, usinyanyue hata kitu chenye uzito wa godoro, godoro tu la futi 3 kwa 3. Ukifanya chochote kile, hiyo sio sabato. Amen. Ndio maana nasoma sana kitabu cha Waebrania, tumeletewa neema kwa sababu mwanadamu alishindwa kutimiza sheria. Sheria ni kwamba zikiwa 10, ukikosea moja umekosea zote. Zinakuja kwenye package. Kwa hivyo hata kama tungesema tusali Jumamosi bado ingekuwa haina maana yoyote, kwa sababu ile package ya kusali Jumamosi ina mambo mengi. Issue sio kuingia kwenye jumba kama hii kuabudu. Kuna mambo, sheria nyingi ambazo Yesu anasema, neno la Mungu anasema walishindwa. Walifanyaje? Walishindwa. Oh, haleluya. Lakini hebu fikiria, mwandishi wa Biblia vitabu 13, naam, na Waebrania 14, Paulo alikuwa anasali Jumapili. Yaani mwandishi wa Biblia anasali nini? Sasa wewe unayefasiri leo unamwambia aliyeandika alikosea. Haleluya. Paulo ameandika vitabu 14. Aliyekutana na Yesu, sio Yesu ambaye hajafuka. Yesu ana kwa ana. Na ameandika nyaraka 14. Anasali ama anaabudu Jumapili. Afu wewe unasoma nyaraka ya Paulo, afu unasema imesema tusali Jumamosi. Bwana wabariki.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.